Katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kata Itezi. Nafikiri wengi mnanifahamu, nafikiri wengi mnaujua moto wangu. Panapoharibika siko tayari kupafumbia macho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini tena, Mheshimiwa mbunge wa nani, rais wa mabunge ya dunia, nikwambie kitu, aisee, nakupenda sana, ninakupenda tangu nilikuona siku ya kwanza. Kama mwanamke mwenzangu ninakupenda. Nasema hivi kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Ninampenda Mama Samia, ninawapenda wanawake wote ambao ni viongozi. Jamani, uongozi si kitu rahisi. Ukitaka ujue kwamba ni rahisi ama si rahisi, ingia ndio utajua. Lakini watu wanaongea, wanasema hawafanyi, hawafanyi, hawafanyi. Lakini mimi kwa macho ambayo Mungu amenipa, nimeona wanafanya kazi kubwa. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana, unafanya kazi. Mama Samia, Mungu ambariki, anafanya kazi. Ndani ya miaka 20 nilikuwa Chadema, sijawahi kupata ubarikio hata wa damu yangu. Si mnanielewa? Muone kwamba hili jambo ni kweli Mungu ameamua, lina baraka. Hapa nilipo nina mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe, ni baraka tosha. Naomba aje mbele hapa. Eric, sogea mbele. Huyu ni hata kwenye Biblia wanasema tutakwenda na watoto wetu. Huwezi kuacha watoto nyuma, unaangamia, unakwenda peke yako. Huwezi kwenda kanisani na unaacha watoto nyuma. Tunakuja Gombe Kusini, tunakuja Mwasote, tunakuja Itezi Magharibi. Ni maendeleo na yataendelea kuendelea kuwepo maendeleo. Ndugu yangu, hao wanawake wamefanya kazi, Mungu awabariki sana. Sina budi kusema hivyo, na ndio maana nimeamua bila kushinikizwa. Hakuna mtu aliyenifuata kuja nyumbani kwangu kuniambia kwamba njoo uhamie Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa na deni hili tangu miaka mitatu iliyopita. Miaka mitatu iliyopita kuanzia 2020, mheshimiwa, nimekuwa nikisumbuka na moyo wangu, nimekuwa nikipata shida sana, na ndiyo maana sasa yoyote aliyokuwa anaendelea mbele mimi nilikuwa sitaki kushiriki, kwa sababu niliona yananipotezea muda. Niliona yananipotezea muda. Sasa kama yananipotezea muda, nimeamua kuja mahali sahihi. Nimekuja mahali ambapo nitakuwa huru. Sihitaji kukaa na mawazo kichwani kwamba hivi nikifunga duka langu hivi nitakuwa salama, hivi nikifika nyumbani kwangu nitakuwa salama. Sitaki maisha hayo tena, sitaki maisha ya mawazo. Ninachokitaka ni maendeleo ndani ya kata yangu ya Itezi, na tutaendelea kupambana kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa ajili ya wananchi wa kata Itezi.